Mjane wa Anwar Mohamed Bayusuf Noor Jayzan akaendelea kusaka haki yake mahakamani. Viongozi wa dini ya Kristo kaunti ya Mombasa wamejitokeza kumtetea katika juhudi zake hizo. Viongozi hao chini ya mwamvuli wa Mombasa Pastors Fellowship wamejitokeza kushinikiza banki ambayo anazozana nayo kutekeleza haki kwa mjane huyo. Wakiongea na wanahabari, viongozi hao wametaka benki ya DTB kufanya uchunguzi wa kina kwa kisa hicho ambacho kinaweza kuathiri biashara yao kwa wateja wao. Askofu Zakaria Mwagandi ni mwenyekiti wa ushirika wa Hubiri kaunti ya Mombasa. Wakati huo, Askofu Zakaria Mwagandi amesema dini ya Kristo kupitia vitabu vitakatifu inajali watoto na wajane, huku wakionya wahusika kufanya haki bali wasingoje uamuzi au hukumu ya Mwenyezi Mungu.
Kwamba kulingana na neno la Mungu, kitabu cha Zaburi mlango au sura ya 68 na aya yake ni ya 5. Kwa mama huyu aliye mjane na aliyeachwa na watoto, kuna watoto hapo ambao wamedhulumika pia, na andiko hilo linataja kwamba Mungu ndiye baba wa hao mayatima. Alafu huyo Mungu ndiye mwamuzi wa huyo mama ambaye kwa sasa ni mjane. Kwa hiyo iwapo mtu atahusika kuwadhulumu yatima au kumdhulumu mjane, sasa si unaona kwamba hiyo kesi Mungu mwenyewe ataishughulikia. Na ni afadhali sisi wanadamu tunapotoa ushauri kama huu, unaweza ukausikiliza ukaudadisi, lakini Mungu akiamua kuingilia kati hatakuwa na muda wa kujadiliana na mtu. Kwa hiyo tunaomba tu ya kwamba ili mjane apate haki yake na watoto nao wasaidike, taasisi inayohusika tafadhali mpatieni huyu mama na jamii yake haki yake.
Kwa upande wake, Askofu Samuel Ngoy amemrai Rais William Ruto ambaye yuko mstari wa mbele kukabili ufisadi kuingilia kati ili kupata suluhu kwa tatizo hilo, kwani dini ya Kristo hujali maslahi ya wajane.
Ningeomba viongozi wanaohusika ambao wanaweza kusaidia swala hili. Hata baba wa taifa, nimesikia huyu mama amekuita, ameitana kabisa na akasema, "President wetu nisaidie baba, nimefika mwisho." Na amejaribu kwenda kwa watu wengi, lakini hakuna msaada. Ndio maana ameamua aende kwa mashehe, aende kwa mabishop, tuzungumze swala hili, kwa sababu na sisi Wakristo, Biblia inasema dini ya kweli ni ile inayojali wajane, na sisi tunawajali wajane ya kwamba hawa hawana msaidizi mwingine ila Mungu tu. Basi ikiwezekana, ningeomba mkono wa sheria uchukue nafasi yake, na pia muangalie sana ya kwamba huyu mama anapata haki yake. It's more than 10 years now analia, labda school fees ni shida, labda chakula, hana msaidizi, aliyekuwa analeta hela ni huyo mume hayuko. Mambo ya ajabu yamefanyika hapo. Kwa hivyo ningeomba tu serikali kwa ujumla na viongozi wetu wote, ili swala msilifumbie macho.
Nauliza tu management, kama unaweza sikiza hiki kilio cha huyu mama na uchukue uamuzi ambao utampendeza Mungu, kwa sababu huyu mjane sauti yake inasikiwa na Mungu. Na wewe hata kama wewe umeanzisha hii bank, ni jambo ambalo ulianzisha la biashara, lakini sikiza kwamba biashara ya huyu mama labda imeanguka, wengine nao labda biashara zao zimeanguka. Hii ni kesi moja tumesikia, ni ngapi ambazo zinafanyika kwa bank ambazo hatuzisikii? Huyu mama ana ujasiri wa kutufikia. Ni wangapi ambao wamedhulumiwa na hawajatufikia? Naomba tafadhali jambo kama hili ulitie maanani na ulisikie kwamba haki itendeke.
Mama huyo kwa sasa ameweka tumaini lake kwa serikali ya Kenya iwapo itampa haki na kuendelea na maisha yake baada ya kupoteza mumewe takriban miaka 10 iliyopita. Ali Vincent, Benvin TV.